Kuna vitu ambavyo sasa hivi vimekuwa vikiendelea. I think this is too much now. Hivi tumefikia hatua kwamba tunakosa utu mpaka binadamu unafurahia mabaya ya mwenzako, unafurahia mwenzako kudhalilika au picha zake mbaya au video zake mbaya kusambaa. Wewe ukiwa kama mwanamke unaanzaje kusambaza picha mbaya? Wewe kama mwanaume unaanzaje kusambaza picha ya mwanamke mbaya? Huoni kama pale unamdhalilisha ni kama dada yako au mzazi wako? Kwa jamani, saa nyingine ifike hatua kwamba tuwe na utu. Siongei hivi kwa sababu namtetea aliyekosea, hapana. Naongea hivi kama mwanamke ambaye limenigusa, na ukizingatia ile video anaonekana kabisa mtu hakuwa kwenye akili zake timamu, labda alikuwa ametumia kilevi au vitu kama hivyo. So tunawezaje kusupport? Kuna vitu ambavyo sasa hivi vimekuwa vikiendelea. I think this is too much now. Hivi tumefikia hatua kwamba tunakosa utu mpaka binadamu unafurahia mabaya ya mwenzako, unafurahia mwenzako kudhalilika au picha zake mbaya au video zake mbaya kusambaa. Wewe ukiwa kama mwanamke unaanzaje kusambaza picha mbaya? Wewe kama mwanaume unaanzaje kusambaza picha ya mwanamke mbaya? Huoni kama pale unamdhalilisha ni kama dada yako au mzazi wako? Kwa jamani, saa nyingine ifike hatua kwamba tuwe na utu. Siongei hivi kwa sababu namtetea aliyekosea, hapana. Naongea hivi kama mwanamke ambaye limenigusa, na ukizingatia ile video anaonekana kabisa mtu hakuwa kwenye akili zake timamu, labda alikuwa ametumia kilevi au vitu kama hivyo. So tunawezaje kusupport ujinga kama tena mtu utamsikia